Kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dakta Timothy Ndambuki ametaka serikali kushughulikia changamoto za mpito wa gredi ya 10 ili zisijirudie mwaka ujao. Askofu Mkuu Ndambuki akisema serikali inapaswa kufanikisha usawa wakati wa kuwatuma wanafunzi katika shule mbalimbali na pia kuangazia maslahi ya wazazi wasio na uwezo sawa na wengine. Alizungumza haya baada ya changamoto hizi kushuhudiwa, lalama nyingi zikiibuliwa na wazazi kote nchini. Fred Wambua na taarifa ile.
Changamoto kadhaa zimeshuhudiwa katika mpito wa gredi ya 10, wazazi wakilalama watoto wao kuchukuliwa shule za mbali, ugumu wa kimaisha na hata wengi wao kukosa shule walizokadiria kupata. Lalama hizo zikiendelea, Askofu Mkuu wa Kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dakta Timothy Ndambuki ameitaka serikali kusawazisha uchukuzi wa wanafunzi, wakiangazia pia maslahi ya wazazi wasio na uwezo kama wengine, ili kila mmoja aweze kufaidika.
Mitihani ilifanyika vema, watoto wamefaulu vema, lakini mahali kuna shida ni mambo ya mahali kila mtoto amechukuliwa. Tumeona wazazi wamehangaika hapa na pale wakitafuta mashule, na kwa sababu ni kama nafasi imefunguliwa mashule makubwa kubwa, kila mtu anaelekea kule. Hiyo ni jambo ambalo serikali wanastahili kuliangalia. Intake iwe na balancing. Saa ingine mtoto ni maskini, hata nauli ya kutoka kwao kufika hiyo shule ni tuseme 2,000. Hata mzazi hawezi hiyo 2,000 ndio anatafuta aweze kupeleka mtoto wake shule ya karibu. Kwa hivyo kuna changamoto za aina hiyo.
Askofu akitaka serikali kutumia changamoto zilizopo sasa hivi kama funzo ya kuboresha mpito wa gredi ya 10 mwaka ujao na pia kuachilia mgao wa shule hitajika utakaofanikisha wanafunzi kusoma bila matatizo yeyote.
Hilo ni funzo kwa serikali ili waketi haraka waweze kuweka mipango ya kuangalia mwaka ujao kila mtoto amepata nafasi yake, na ijapokuwa rais amesema kila mtoto aachiliwe, au watoto wakiachiliwa waingie shule bila school uniform, bila karo. Wengine wengi hata wana uwezo watafanya hivyo na watawapa walimu kazi ngumu sana, lakini amri ya rais ni sheria, ni lazima wafuate. Lakini tuangalie kama shule imepata wanafunzi zaidi ya 50 ya aina hiyo, labda ni boarding school, hao watoto watakula nini? Maji itatoka wapi ya huyu mtoto? Stima itatoka wapi ya huyu mtoto? Kwa hivyo serikali iangalie haraka iwezekanavyo, wapeane pesa kwa hayo mashule ili jambo hilo ambalo rais amesema litimie.
Aidha, amehuzunishwa na uuzaji wa sare za shule mashuleni kwa bei ghali kwa wanafunzi, hasa kutoka kwa washikadau wa ndani, akisema hiyo sio haki bali ni kuwafinyilia wazazi ambao tayari wana ugumu wa kimaisha.
Kama ni uniform, kuna ile bei yake ya kawaida na kuna 30%, 20% ya mwalimu ama walimu fulani, na wanaleta iwe soko ni hapo shuleni, ukiingia unalipa papo hapo. Sasa hapo kuna haki kweli kweli? Haiwezi kutendeka. Kile kiliochoko ni kuumiza mzazi na kuleta fedhea katika wahusika. Kwa hivyo, na sio hiyo peke yake, ni mambo mengi ambao yanatokea kama ufisadi katika Ministry of Education.
Fredrick Wambua, Undugu TV.